Ajue anaishi na nani humu ndani.
Na hatakiwi kujua kabisa.
Sara.
Abe dada.
Nilikuwa nasikia kama kuna kitu kinagonga, kumbe ni wewe.
Ndiyo dada, nilikuwa namalizia vyombo.
Lakini huu sio muda wa kufanya kazi. Kwa nini usipumzike?
Nilikuwa najipunguzia kazi ili asubuhi nimalizie nipate muda wa kupumzika mchana.
Hapana, nenda ukapumzike. Usijichoshe hivyo.
Sawa dada, namalizia tu hivi vichache vilivyobaki. Na asante kwa kujali.
Sawa, fanya hivyo.
Kitanda cha usaliti ndicho nacholalia.
Jana jamaa alikuwa pale jikoni. Alitokaje? Unataka kuniambia kwamba aliyeyuka?
Da, baba, yule jamaa sio mtu wa kawaida.
I gave you everything.
Ni mwizi.
Mwizi wa nini?
Mwizi wa mapenzi. Tena ni professional.
Tumehakikisha ananyemelea. Kikubwa kashaingia kwenye mtego. Hatoki.
Na safari hatatoka.
I gave you everything. You didn't value me. You talk about destiny, but I am not your destiny. Voice must be raw, emotional, slightly broken.
Samani, hapa kuna mtu?
Hapana, kaa tu.
Netflix drama style. End with the gentle fade out. Strictly no drums, no rhythm, not the caution.
Karibu, nikuhudumie nini? Naomba mirinda nyeusi.
Kitanda cha usaliti ndicho nacholalia, moto wa mapenzi umenigeuka mateso. Kitanda cha usaliti
Karibu.
zaidi, umeniacha peke yangu, Nilikupenda kwa dhati.
Asante.
Unaonekana sio hapa.
Kwa nini unasema hivyo?
Kuna watu wakiingia sehemu wanazifanya kuwa za tofauti.
Na mimi ni mmoja wao.
Unaweza kuwa kama nikikujua vizuri.
Au wewe ndio umezoea kusema hivyo kwa kila mtu?
Si kila mtu anastahili kusikia.
Basi labda leo nimepata bahati.
Sio bahati, ni timing. Unaitwa nani?
Naitwa Kisula.
Oh, Kisula. Imeendana na wewe kabisa.
Lakini mimi si mtu wa kukaa sana sehemu kama hizi.
Basi leo umevunja sheria zako.
Labda au kuna sababu.
Na hiyo sababu ni nini?
Labda wewe.
Unaanza hatari eh?
Au ninafanya tu kila ambacho nataka kusikia.
Hapana. Unaanza kile ambacho sitaki kiishe.
Basi usikose hatua inayofuata.
Nitawezaje kukuona tena?
Nilikuona mbali, moyo ukatetemeka.
Kisula,
Sikujua ni wewe, ndoto yangu ya kweli. Kila siku nikakaa kimya nikikuangalia,
Ukinitafuta utanipata.
kajifanya sina, ila moyo unalia. Nilichelewa wapi kusema nakupenda? Kwa nini nikaopa kufungua moyo wangu? Nakupenda kwa moyo wote, wewe ndiyo sababu ya mimi kuota.
Hivi unajiona wewe ni nani?
Fiona, kwanza
Usitamke jina langu. Ni wewe ulimfuata Sweddy na kumwambia achane na mimi?
nilimfuata kwa sababu
Kwa sababu unaharibu furaha mapenzi yangu. Halafu unasema kwa sababu. Sasa ni kilanga gani kimekutuma umfuate mwanaume wangu na kumtishia? Unajiona nani? Mume wangu? Mchumba wangu? Unanihudumia nini mpaka ujipatie nafasi hiyo? Unataka nikutafutie kesi au kanyee debe ili ujifunze mipaka yako?
hayo maneno yanistahili mimi.
Na mimi sikustahili kuingiliwa maisha yangu. Tashi, mwanaume kamili anakubali kukataliwa, lakini wewe umechagua kunifuatilia kama kivuli. Ukirudia tena kumfuata Sweddy wangu, tutafika mbali sana, na sitakuja tena hapa nikiwa hivi. Na kama mume wangu atanifokea tena kwa ajili yako, utajuta kunijua.
Unalinda kitu ambacho kinachokuumiza, na siku ukigundua utakuwa umeshachelewa tayari.
Kitanda cha usaliti ndicho nacholalia, Moto wa mapenzi umenigeuka mateso. Kitanda cha usaliti, hisia zaidi, umeniacha peke yangu.
Sweddy, siwezi tena.
Huwezi nini?
Siwezi kukuona hivyo unaondoka. Nataka uondoke kabisa pale kwa Fiona.
Unaongea serious?
Sijawahi kuwa serious hivi. Sweddy, twende mbali na huu mji. Tuanze maisha yetu.
Natasha, tulianza hivi kwa ajili ya kujipa raha tu, sio serious kiasi hiki.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nini kwako?
Usibadilishe mambo, tulielewana tangu mwanzo.
Hapana. Nilikuja kwako na wewe ndio uliyenishawishi nibaki. Sasa unaniambia ilikuwa mchezo?
Nataka iwe simple, tuendelee kama tulivyo.
Mimi sio chura, na mimi sio kama hao wengine nichezewe halafu nikae kimya. Ukinitaka uwe wazi, na ukitaka nibaki hivi nitafanya iwe wazi kwa kila mtu.
Unataka kufanya nini sasa?
Nitaenda pale pale nimwambie ukweli rafiki yangu. Na wewe umeanza kunipunguzia muda. Usijisahau sana Sweddy. Nitakuonyesha, na ili nisianze leo. Leo utalala hapa hapa kunipunguza hasira zangu.
Kitanda cha usaliti ndicho nacholalia, moto wa mapenzi umenigeuka mateso. Kitanda cha usaliti, hisia zaidi, umeniacha peke yangu. Nilikupenda kwa dhati, lakini
Vipi, umeonana naye?
Nimemwona ndio.
Anasemaje?
Amenikanyaga vibaya sana. Anasema hana hisia zozote kwangu, kwamba mimi ni kama kivuli kinachomfuatilia, na bado anamtetea yule jamaa kama malaika.
Huyu jamaa amemweka kwenye kifungo cha akili au?
Au labda sisi tunaona mbali kuliko yeye.
Na bado kuna kingine.
Kipi?
Kuna mfanyakazi mpya ameletwa nyumbani.
Mfanyakazi?
Ndiyo. Na nilivyomwona yule jamaa hata hajakaa sana wameshaanza kuangaliana tofauti. Wakati mwingine najiuliza, huyu jamaa ana dawa ya kichawi au nini?
Sio dawa, ni mchezo anaojua vizuri.
Lakini safari hii hatoki. Mtego wa kisura ndio mwisho wake.
Nataka hii iishe, lakini siwezi kuwa na amani.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu nampenda sana.
Basi usiache hiyo iwe udhaifu wako. Ifanye iwe sababu ya kumaliza hii vita.
Kwa hiyo kulala nje na kuzima simu ndio imekuwa tabia yake kabisa.
Ina maana huwa inajirudiaga mara kwa mara.
Ndiyo, na hivi ninavyoendelea kuzoea hata sitamuuliza tena. Nimechoka kugombana naye
Kwani usigombane naye?
kwa sababu nampenda na sina ujanja kwake. Unajua, Sweddy anajua sana mapenzi. Sijawahi kupata haya mapenzi tangu niwajue wanaume. Amenasa, nashindwa kutoka,
Kuna wakati mapenzi yanakuwa kama kifungo. Unapojua unaumia, lakini huwezi kuondoka. Na mtu mwingine analijua hilo,
lakini ananipenda.
labda anajua tu huwezi kuondoka kwake.
Kitanda cha usaliti ndicho nacholalia, moto wa mapenzi umenigeuka mateso. Kitanda cha usaliti, hisia zaidi, umeniacha peke yangu. Nilikupenda kwa dhati, lakini haukunijali. Oh,
Vipi kimya hivi? Mmeamkaje?
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa na mambo yangu.
Mambo yako ndo mpaka uzime simu au ndio maisha mapya?
Usianze tena Fiona.
Nitaanza mpaka nielewe. Au kuna kitu niambie? Unanificha? Mimi nachoka Sweddy, lakini bado niko hapa.
Usichoke Fiona, kwa sababu mi nipo.
Moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu, moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu. Mie samaki baharini, machozi yangu yanakwenda na maji. Unipende.
Umeonana naye
Ndiyo, na ameshaanza kunitafuta.
vizuri? Leo tunamalizia
Unataka ifikie wapi?
mpaka aonekane alivyo. Utamvuta mpaka mkutane sehemu ya faragha.
Na wewe?
Nitakuwa tayari. Safari hii hatotoka.
Na Fiona?
Nitamleta mimi mwenyewe na atakuja kuona malaika wake alivyo.
Na akivunjika?
Bora avunjike kuliko kuendelea kuishi kwenye uongo.
Sawa, nitamfikisha hapo.
Mazito kumbe ule mwanzo uliupanga na mwisho zilikuwa hasira, aibu imekuwa maficho. Songende wapi wapi, maana hata mzazi ameshakukana, zilikuwa hasira, aibu imekuwa maficho. Iwaze kesho, wewe ndo mama ya wanangu, haya mateso yanotafuna moyo wangu. Tatizo moyo ukishapenda unaamini.
Kitanda cha usaliti ndicho nacholalia, moto wa mapenzi umenigeuka mateso. Kitanda cha usaliti, hisia zaidi, umeniacha peke yangu. Nilikupenda kwa dhati, lakini haukunijali.